Wakati anakwenda Dameski kuendeleza mauaji ya kanisa, kulitesa kanisa, akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli hakuijua sauti ya Mungu.
Yes.
Sauli hakumjua Mungu.
Ndiyo ma.
Akasema, unani wewe Bwana nayekuudhi? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi.
Ndiyo.
Biblia inasema watu waliokuwa na Sauli waliona ile nuru kuu, lakini sauti alisikia Sauli peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaweza tukawa maelfu ya watu hapa, wote tusisikie sauti ya Mungu, lakini mmoja akasikia sauti ya Mungu na akatusaidia wote.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina mama.
Na Mungu anaongea kwa njia nyingi. Anaweza kuongea kwa njia ya neno lake, kwa njia ya mazingira tunayoishi, kwa njia ya marafiki na kadhalika na kadhalika, ili mradi ujumbe ukufikie mahali ulipo. Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika ulimwengu tulionao sasa, kuna sauti nyingi duniani zinaongea. Lazima ujue kutofautisha hii ni sauti ya nani. Sauli ili ajue, ilibidi aulize, wewe ni nani Bwana?
Yes.
Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kukosa sauti ya Mungu ndani ya maisha yako ni kupotea, ni kuharibikiwa.
Ndiyo.
Maana duniani kuna sauti nyingi, lakini wewe kama mteule na mwana wa Mungu unapaswa kuijua sauti ya baba yako. Haleluya.
Amina.
Na hizi sauti nitakufundisha aina 6 za sauti. Zinamkuta mshirika, mchungaji, mtume, askofu, mtu yoyote kwenye maisha haya, hii sauti zinamkuta. Sasa ni wewe, je, una uwezo wa kupambanua huyu ni Mungu, huyu ni shetani, huu ni mwili wangu, hizi ni akili zangu, hii ni nia yangu?
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina, glory.
Kiwango cha kukaa kanisani muda mrefu hakitoshi. Kinachotoshekana ni kujua sauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijua sauti hii ni ya nani, wewe umeshinda. Jipigie makofi. Haleluya.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utu uzima kiroho sio cheo ulichopewa na mchungaji wako. Utu uzima kiroho sio jina kubwa, sio suti kubwa.
Ndiyo.
Utu uzima kiroho ni uwezo wako wa ndani wa kupambanua sauti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Nitaanza na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inapokuja kwako, inakupa maelekezo ya kiungu, namna ya kushinda, namna ya kuishi katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Mungu anaposema na wewe, Mungu anapotoa sauti yake, anataka utekeleze yale aliyokuambia na uishi kama alivyokuambia. Sasa wakati mwingine Tunasikia sauti ya Mungu lakini hatuitii sauti ya Mungu. Kutokutii sauti ya Mungu ni uchanga wa kiroho, na kulingana na maelezo ya mwalimu imani ni uasi.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia kuna sauti ya shetani. Shetani ana watu wake, ana mawakala wake, na wanasikia sauti yake. Na wanaitekeleza na wanaijua na hawapingani naye.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes, amina.
Na wakati mwingine shetani huwa anawashinda watu namna hii. Anaweka mtu pale, anaweka mtu hapa, anaweka mtu hapa, wote wale ni watu wake.
Ndiyo. Yes.
Wanakuwa na neno moja ambalo linafanana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa huyu atakwambia hivi, ukija kwa huyu anakuambia hivi. Si kwamba ni Mungu, ni shetani amewapanga. Na kama hujui kuchuja sauti, utaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Nikupe tu mfano wa kawaida tu. Binti au kijana akitaka kumharibu binti kwa kusikia sauti ya shetani.
Ndiyo.
Shetani anamsikilisha neno, huyu binti ukitaka kumpata, panga watu.
Ndiyo.
Anapanga watu. Anakwambia binti, wewe ni mzuri sana, binti unavutia sana, unafaa fulani awe ni mme wako. Anaenda kwa mwingine, anaongea neno lile lile.
Yes.
Kwa sababu hauna chujio, unasema huyu ni Mungu. Baada ya muda yule binti anatiwa mimba. Kwa nini? Wakala wa shetani alisikia sauti ya shetani jinsi ya kumwinda yule binti.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unakaa mjini hapa, unaenda kijijini, unafika, shangazi anakusumbua, mjomba anakusumbua, wewe bado hujaoa tu, wewe si una kazi, wewe si una gari, wewe si una nyumba, lakini wewe haujamsikia Mungu. Unasema
Yes.
Shangazi kasema ananisumbua sumbua tu, anakutafutia na binti.
Ndiyo.
Unasema ni shangazi yangu, hawezi kunitafutia mtu mbaya. Kumbe shangazi amesikizishwa sauti ulimwengu wa giza.
Ndiyo mama.
Lakini wewe kama wewe hauna sauti ya Mungu yasikia. Wewe unafanya mapenzi ya shangazi na unakwenda kuangamia. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakati mwingine unaanza biashara, haujamsikia Mungu akisema. Watu wanakupa msukumo. Siku hizi bwana vitenge vina hela. Siku hizi bwana chapati zina hela. Hebu anza pika chapati. Wewe haujamsikia Mungu. Umesikiliza watu.
Ndiyo.
Unapika chapati hazitoki. Unanunua vitenge mpaka unagawa. Kwa nini? Haujamsikia Mungu akisema. Umewasikiliza watu.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya. Na watu wana tabia ya kuleta msukumo, kuleta pressure kwenye maisha ya watu.
Yes, Lord.
Sasa wewe kwa sababu haujui sauti ya Mungu, unafuata sauti za watu. Watu wamesema Arusha kuna biashara ya mahindi. Watu wamesema Iringa kuna biashara ya viazi.
Ndiyo.
Nikachukue viazi Iringa. Lakini je, wewe mwana wa Mungu umemsikia Mungu akisema? Hata hahusiki Mungu.
Ndiyo mama.
Wanahusika watu.